Bila shuruti. Tumaini mabaraza mbalimbali ya ardhi na majumba yanayoshughulikia migogoro kama hiyo hapa Tanzania. Tuheshimu sheria, tuitii sheria, tuitii sheria, tuitii sheria, tuitii sheria, tuitii sheria, tuitii sheria bila shuruti, na tuilinde sheria, tuitii sheria, tuitii sheria, tuitii sheria, tuitii sheria, tuitii sheria, tuitii sheria bila shuruti. Tumaini. Mungu awabariki, asante sana.
Za jinai. Ukichukua kwa mfano migogoro ya ardhi, migogoro mingi ya ardhi huwa inasababisha makosa mengi ya jinai. Tungekuwa tunashughulika na swala la madai kwa upatanishi, makosa mengi ya jinai yangeweza yakaondoka. Chukua mfano kesi ya lugha ya matusi, nyingi zinatokana na migogoro ya ardhi. Kesi za kujeruhi nyingi zake zinatokana na migogoro ya ardhi. Mauaji nyingi zinatokana na migogoro ya ardhi. Kama jamii ingeshughulika na swala hili la mgogoro wa ardhi toka mwanzo, kesi unaona kama hizo zisingetokea na jamii yetu ingekuwa katika swala la ustaarabu. Kwa hiyo tunaomba sana, tunatoa wito kwa wananchi tuzingatie sana kauli hii ya usuluhishi, hasa kwenye masuala ya madai. Serikali yetu inapata hasara nyingi katika masuala ya uchunguzi. Uchunguzi wa jinai una changamoto kubwa na unasababisha matumizi makubwa ya rasilimali zetu. Jamii ingekuwa inafahamu swala hili kwa undani, ingeweza kuondoa swala la kesi za jinai ambazo ziko mahakamani. Angalia dira yetu ya mwaka 2025 inazungumzia maendeleo ya nchi. Kama tukifanikiwa katika swala la upatanishi wa kesi nyingi za madai, basi tutaondoa kesi nyingi za jinai. Tunaomba sana jamii yetu iwe na mtizamo huo, badala ya kupambana, badala ya kushikiana mikuki, tuondoe ugomvi katika masuala yetu kwa kutumia njia sahihi ya kesi za madai kwa njia ya upatanishi. Baada ya kusema hayo, naomba sana tushirikiane katika masuala haya mazima ya kauli mbiu ya kesi za haki jinai. No, haki madai inatusaidia sana katika kuondoa kesi nyingi za jinai. Asanteni sana.
Kaka yangu Inspekta Kitia, waheshimiwa mawakili wa serikali, mawakili wa kujitegemea, wadau wetu wa sheria, tukianzia na jeshi la polisi, jeshi la magereza, TAKUKURU, watu wa ustawi wa jamii, lakini kutoka misitu na wadau wote, pamoja na wageni waalikwa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niliyopo mbele yenu ni mkuu wa mashtaka mkoa wa Pwani ambaye kimsingi nasimamia kesi za jinai katika mkoa huu wa Pwani. Katika siku hii ya sheria, sisi ni wadau wakubwa sana wa mahakama. Ingawa kauli mbiu ya safari hii unaweza ukaiona kama ni madai, lakini sisi katika masuala ya jinai kwa upande mkubwa, Sisi ndo wadau wakubwa pamoja na wenzetu wa vyombo chunguzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa nini nasema sisi ni wadau wakubwa? Kwa sababu Ofisi ya Taifa Mashtaka ndiyo inayosimamia masuala yote ya upelelezi, amini kuiongoza vyombo chunguzi katika masuala yote ya upelelezi. Vyombo chunguzi nikimaanisha jeshi la polisi, TAKUKURU, kutoka misitu, wenzetu wa madawa. Sisi ndio tunasimamia upelelezi, tunasema prosecution leading to investigation. Kwa hivyo tuna umuhimu sana, lakini sisi ndio tunaandaa hati za mashtaka katika masuala ya kesi za jinai, lakini sisi ndio tunasimamia kesi za jinai kuanzia ngazi ya wilaya mpaka kule Mahakama Kuu. Kwa hivyo utaona umuhimu wetu wa Ofisi ya Taifa katika siku hii ya sheria. Sasa tukienda katika kauli mbiu ambayo tunaambiwa Tanzania ya mwaka 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Ukituangalia hapa NTS unaweza usituone, lakini nataka nikwambie ndugu zangu pamoja na mgeni rasmi, sisi tunahusika kwa kiasi kikubwa. Kwa nini? Katika ofisi yetu kuna kitu tumekianzisha, maridhiano ya ukili, plea bargaining. Haya maridhiano ya ukili kwa namna moja ama nyingine kuna madai ndani yake, kwa sababu pamoja na serikali kunufaika kwa kiasi cha fedha ambacho wakati mwingine yule anayetaka kukili ambaye ni mshtakiwa anakitoa, lakini tuna issue inaitwa compensation. Kwa hivyo victim haondoki bure, tunampa kiasi cha pesa ili kufidia. Kwa namna moja ama nyingine utaona imekaa kimadai. Lakini vile vile Ofisi ya Taifa ya Mashtaka pamoja na kupokea kesi za jinai, tunapokea wadau mbalimbali. Wakija pale unakuta kesi zao kimsingi zimeanzia kwenye madai. Kwa hivyo sisi tunatoa ushauri sehemu sahihi za kwenda kusimamia kesi zao za madai. Kwa hivyo kwa kauli mbiu hii, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imejipanga vizuri ili kusababisha mambo ambayo yatasaidia maendeleo katika mwaka wa 2050 tukiwa kama wadau wakubwa wa haki jinai. Tutaendelea kushirikiana na mahakama katika masuala ya plea bargaining, lakini tutaangalia forum nzuri ya kuweka na sisi ili ofisi yetu ionekane ina mchango mkubwa katika masuala haya ya madai, kwa sababu tukimaliza kesi kwa maridhiano, hii itasaidia taifa letu kuwa na maendeleo. Ndugu zangu mliopo, kwa umuhimu wetu na sisi tulialikwa tuwe na banda, na kushukuru sana Mheshimiwa Mfawidhi. Kwa hiyo kama mtakuwa na shida mbalimbali za kimashtaka au ushauri, kuna mawakili wa serikali pale kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, mnaweza kwenda kuuliza masuala yenu. Asanteni sana, Mungu ibariki.
Tukiwa kama wadau, kazi yetu sisi kubwa ni kufanya urekebu, correctional science, kwa watu ambao wanapatikana na hatia na kuja kwetu. Tunatumia mbinu za kisayansi kuweza kuwarekebisha ili wakirudi majumbani kwao, mtaani kwao, wawe raia wema na kulijenga taifa. Nashukuru.
Wa Tanzania, nashukuru meza kuu, mgeni rasmi na wote washiriki wa maonesho haya. Sisi TAKUKURU hapa tupo kwa ajili ya kutoa elimu kwa madai yote na malalamiko ya rushwa, lakini kikubwa TAKUKURU dira yetu ni kuwa na Tanzania isiyokuwa na rushwa, na tunavyoamini rushwa ni adui wa haki. Sasa kama wadau wa mahakama ambapo haki inapatikana mahakamani, tunaamini mahakama haitakuwa na rushwa ili haki itendeke. Kwa hiyo tunachokiomba kwa mahakama, kwa kuanza na wiki hii ya ufunguzi, wiki ya sheria, tusimamie sheria, lakini tutoe maamuzi ambayo hayahusiani na vitendo vya rushwa, na mwisho wa siku tupate ushirikiano. TAKUKURU na mahakama tukishirikiana tutatenda haki. Tumekuwa na viongozi wa dini hapa, wametuombea vizuri sana. Naamini katika maombi yao Tuna kitu ambacho sisi tunatakiwa kutenda ambacho ni haki. Naomba kuwasilisha. Asante.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru sana kwa mwaliko huu kutoka mahakama. Mimi nikiwa mwakilishi wa idara ya huduma za uangalizi, idara ambayo inahusika na utaratibu wa kifungo cha nje. Kwa wale ambao hawafahamu kuhusu hili, tumezoea kufahamu kuhusu magereza ambao wao jukumu lao ni kusimamia wafungwa ambao wako gerezani, kwamba kumekuwa na mtu amekuwa na changamoto na sheria na amefika mahakamani na mahakama imemkuta na hatia. Tumezoea kwamba watu wanafungwa gerezani miezi 6, mwaka mmoja, inategemea na mahakama inavyokuwa imeamua. Lakini pia kuna kitu kinaitwa kifungo cha nje. Kwa hiyo kuna baadhi ya wananchi ambao hawafahamu kuhusu hilo na kuna wengine wanafahamu. Kwa hiyo kifungo cha nje ni mbadala wa kifungo cha gerezani. Kwa hiyo sio wahalifu wote au sio wote ambao wanakutwa na hatia kwenye mahakama huwa wanaelekea gerezani. Kuna wengine huwa wanaelekea kwenye kifungo cha nje kulingana na maamuzi ambayo mahakama inakuwa imeyaona na inawapa adhabu hiyo. Kwa hiyo idara ya huduma za uangalizi kama mdau wa mahakama, jukumu letu ni hilo, kusimamia wafungwa ambao wako kwenye kifungo cha nje. Naomba kuwakilisha.
Asante, asante. Chama cha Majaji Wanawake Tanzania pamoja na mahakimu ni chama ambacho kinapinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto, lakini lengo kuu ni kukuza haki za binadamu na upatikanaji wa haki za wanawake, watoto na makundi maalum. Mwaka huu pia kama chama cha majaji na mahakimu wanawake Tanzania tumetimiza miaka 25 tangu kuanzishwa kwake, ambapo tumesherehekea huko Arusha na kilele chake kitafanyika mwezi wa 5 mwaka huu, na lengo la kusherehekea miaka hiyo 25 ni kutimiza kusherehekea utofauti wa mshikamano katika usawa wa jinsia. Sisi kama TAWJA tunashirikiana na Mahakama Tanzania Bara pamoja na Tanzania Visiwani, yani Zanzibar, Wizara ya Sheria na Katiba, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, taasisi zote zinazosimamia haki za wanawake na watoto ikiwemo TAWLA, TLS, WiLDAF, TGNP, Kituo cha Sheria za Haki za Binadamu pamoja na makundi mbalimbali. Hivyo basi, kwa kusherekea wiki hii ya sheria ambayo tunaianza leo, tunawahimiza wadau wote tuweze kushiriki pamoja katika kutoa elimu dhidi ya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto pamoja na makundi maalum pamoja na dawati la jinsia ambao polisi huwa tunashirikiana nao vizuri kabisa katika kutoa haki hiyo katika jamii. Asante kwa kunisikiliza.
Kama CMA, jukumu letu kubwa ni kutatua migogoro ya kiardhi. Kwa hiyo tunaanza katika hatua ya usuluhishi, tunafanya usuluhishi. Baada ya hapo mgogoro ukipata suluhu, maana yake unakuwa umeisha, lakini pia ukikosa suluhu, maana yake utaenda katika hatua ya pili ambayo ni uamuzi. Hivyo shauri litasikilizwa katika hatua hiyo, na baada ya hapo uamuzi utatolewa. Ukishatolewa utakuwa na chansi ya mdau mmoja wapo ambaye hajaridhika akaweza kwenda katika hatua ya kuomba marejeo Mahakama Kuu kitengo cha kazi. Hivyo katika kuadhimisha wiki hii ya sheria, sisi tumejipanga katika banda letu pale, tunawakaribisha wananchi muweze kufika kwa ajili ya kupata huduma ya sheria za kazi, hususan kwa wale wote wenye changamoto. Hivyo asanteni.
Wa Tanzania, wiki ya sheria hoe! Kama ambavyo MC amenitambulisha, mimi naitwa Rita Ntagazwa, ni mwenyekiti wa mawakili wa kujitegemea. Niombe itifaki izingatiwe. Sisi kama mawakili wa kujitegemea kwenye kanda yetu ya Pwani tuko mawakili 107 hadi sasa ninapoongea, lakini niseme kwenye Chapta yetu au kanda yetu tuna kamati ya mawakili watano ambao ni wajumbe ambao moja kwa moja wanahusika na utoaji wa msaada wa sheria kwa wadau mbalimbali au wananchi wanaokuwa na matatizo ya kisheria kwenye upande wa madai, lakini pia hata kwenye haki jinai. Kwa hiyo nitoe wito hasa kwa wananchi wanaotusikiliza kwamba kamati hiyo iliyopo haishii kufanya kazi kwenye wiki hii ya sheria, bali wanaendelea kuwepo kila mwaka. Kwa hiyo ni jukumu lao kuhakikisha wanaweza wakawa wanafuata kamati hiyo ya mawakili kuhakikisha wanapata haki madai, lakini pia pamoja na haki jinai. Lakini pia nirudi kusema kwamba katika wiki hii leo ni uzinduzi. Leo hatuna banda hapa, lakini mawakili wapo kwa ajili ya kusaidia msaada wa kisheria au kupata ufafanuzi kwenye mambo mbalimbali yanayohusu sheria, na hasa kama kauli mbiu inavyosema haki madai. Na ukiacha siku ya leo, mawakili wa kujitegemea tunaenda kuweka banda kwenye jengo la mahakama ya wilaya pamoja na mahakama ya mkoa kuhakikisha wiki hii nzima ya wiki ya sheria wadau mbalimbali pamoja na wananchi wanafika katika jengo hilo la mahakama na kupata msaada wa sheria moja kwa moja kutoka kwa mawakili wa kujitegemea. Lakini pia ukiacha hilo, tumekuwa na ratiba ambayo tumepewa na ofisi ya mkuu wa ofisi ya wilaya kwa maana ya mahakama kuhakikisha kwamba katika maeneo mbalimbali ambayo tunaamini hawataweza kufika kwenye eneo la mahakama, tutawafuata walipo, na sisi kama TLS tutaungana na mahakama na wadau wengine kuhakikisha tunafika katika maeneo hayo na kutoa elimu ya sheria mbalimbali. Asanteni sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante meza kuu. Sisi madalali wa mahakama ni sehemu ya wadau muhimu katika mhimili wa mahakama ya Tanzania. Ni maafisa waliopewa majukumu na mamlaka ya utekelezaji wa amri na tuzo mbalimbali za mahakama zote za Tanzania bara. Utekelezaji wa amri na tuzo husika una athari za moja kwa moja kwa mali na maisha ya washindwa tuzo wanaofikishwa mahakamani. Kwa hiyo ni wazi kuwa madaraka haya ya utekelezaji yanapaswa kupewa mtu mwaminifu, mwenye nidhamu, uwezo na utaalamu ulioandaliwa na kupitishwa na mfumo wa mahakama. Sisi madalali wa mahakama, kazi zetu ni kukamata mali za washindwa tuzo na kuziuza kwa amri ya mahakama, kutekeleza amri za kuondosha mali, vitu au watu kwenye nyumba au maeneo waliovamia na kuishi isivyo halali, kubomoa majengo au miundombinu ambayo mahakama imeamuru kubomolewa, kutekeleza amri nyingine zozote zitolewazo na mahakama, kuandaa na kuwasilisha taarifa ya namna utekelezaji ulivyofanyika kwa mahakama iliyotoa amri husika. Asante.